Mingi zikiniuliza, "Oh bro, naweza join aje US Army?" So wacha niwaambie, first of all, ndio ujoin US Army ama any military branch, that is Navy, Marine, Space Force, Air Force, kitu ya kwanza lazima ukwe US, ukwe ndani ya US, ndani ya US soil. Kitu ya pili lazima ukwe either US citizen ama uko na green card ya US, so you are a green card holder or a US citizen. Kitu ya tatu utapewa exam ingine inaitwa ASVAB. Hiyo ni kama military entrance exam, unafaa uipite vizuri. Score yako kwa hiyo exam ndio itadetermine some of the jobs zenye utafanya kwa military. So it's good that you put your best foot forward, upass vizuri, alafu you have to be medically fit and physically fit. Hakuna kujuana, hakuna connections, hakuna kuhongana. Venye tu nimewaambia, you need all those requirements ndio ujoin up. Hakuna shortcut wase, there's no shortcut to joining the US military. So kama hauna hizo qualifications zenye nimekuambia, zitafute kwanza, na kama kuna kitu nimeacha nje, mabeste zangu wenye wako military pia mnaweza ongezea pale kwa comments, wase wasaidike, but hakuna mtu asikudanganye. Wacha niongee kama Mtanzania, though mimi si mimi Mtanzania, mimi Mkenya, though mimi Mkenya, asikudanganye mtu kwamba sijui umpe hela fulani akusaidie kuingia kwenye jeshi la Marekani. Hakuna, hamna, hamna bro. I'm a Kenyan in the US Army. Of course, the Kenya Defense Forces rejected my application to join the KDF cadet three times, even though I scored highly in KCSE and had even joined the University of Nairobi. Look at me now. KDF, who is laughing now? Ha ha ha.
Yeah. Huyu jamaa ameongea kitu ya point hapa. Hata kama na kejeli jeshi ya Kenya, system yao hako right. Huyu jamaa amesema ukitaka kukua jeshi ya Amerika kuna hizo mafomu lazima ujaze, lazima ukuwe citizen ya US, lazima ukuwe na green card ya US, vitu kama hayo. Na kuna fomu unajaza. Amesema kitu point hapa. Hakuna kujuana. Hakuna godfather. Hakuna mambo ya tribe yetu, hakuna mambo ya kabila yetu, hakuna mambo ya mtu wetu, hakuna mambo kama hizo ukabila kama hapa Kenya. Kenya polisi wanachagua wengi kabila yetu. Tunajua kabila gani iko kwa polisi wengi. Jeshi tunajua ni kabila gani wako wengi kwa jeshi. Hivyo hivyo ndio wanachagua. Ikuwe ni Kenya Navy, ikuwe ni Air Force, ikuwe ni nchi kavu. Wanachaguana kulingana na kabila. Wanachaguana kulingana kuna na kujuana. Wanachaguana na godfather. Kuna corruption kila mahali. Kwa polisi kuna corruption kuchaguana, ku include watu. Kwa jeshi yoyote iko corruption kurecruit watu. Ikuwe ni Navy, ikuwe ni Air Force, ikuwe ni nchi kavu. Iko zote. Polisi ikuwe ni kitengo gani, ikuwe ni GSU, ikuwe ni service police, ikuwe ni nini polisi, ikuwe ni AP, yote kuna kujuana. Mpaka hata Kenya pokuja kuangalia list, utajua ni kabila gani wako wengi kwa polisi, utajua ni kabila gani wako wengi kwa jeshi, utajua ni kitu ambayo ni ukabila. Huyu jamaa ameongea kitu ukweli. Amesema amejaribu mara tatu, Kenya imeshindikana, ameenda foreign amepewa. Hivi imagine, na huko analipwa pesa mzuri kuliko hata Wakenya. Hebu imagine. Hebu imagine Wakenya uko wapi? Na hapo kwa TikTok wamejaa hapo kujipendekeza ni watu wazuri sana. Hama polisi wa Kenya hapa. Hama jeshi wa Kenya hapa. Kwa TikTok hapo wanajifanya wako wazuri sana na ni corrupt number one. Amesema hawa si mimi wame.